Kipawa amekupa. Kama ni kanisani, ongea na lugha ya mbinguni. Niliambia watu kwa mitandao, wakati mwingine nilikuwa kwa TV, nikawaambia hivi, kanisa yote haiongewi na lugha ya mbinguni, thiomi hiyo lugha, dini hizo haiongewi nazo. Watu hawavuzi kuomba na hiyo lugha. Hiyo kanisa sio complete, ni kiwete.
Sure.
Ni kiwete.
Mm.
Ukienda kanisa yenye Mungu haongei, ni nani ataongea sasa? Mrogi yako ndani, hakuna mtu anamuona. Kama kwa tu kanisani kutoka Emmanuel Azie nimekutana na warogi. Lakini wajusi wa last year ndiye alikuwa mbaya sana. Hii. Nimekutana na warogi wananikuta church na Mungu anawatoanisha. Lakini nimekutana na wao, yaani kuna mama fulani alikuwa akikuja kwako anawekelea miguu kwa meza si kwake. Yaani anawekelea miguu, unaona venye mtu ana relax akila lunch. Unakuta miguu anawekelea, anatoa viatu, miguu iko kwa meza na mzee kwa nyumba na ogopa. Hizi si ni mrogi.
Mm.
Yeah? Si ni mrogi. Nakutana na mwingine naye anakaa hivi. Hapo mahali kuna roho, mrogi hawezi tulia.
Nĩguo.
Sasa hivi kuna watu wako na mithaiga, wengine ni wachawi. Kuna mmoja alienda kwa mwingine na hapa mmeona hapa mweoko tu. Kuingia tu kwa wenyewe kuna spinach na sukuma. Zote zilikauka na ni rafiki wa wengine hapa. Mtu anakauza spinach. Na hajaifanya ati kitu kubwa kuiangalia tu. Sisemi bali. Na ni mtu ukitembea naye huwezi kosa kifo kwako. Huwezi kosa, sinamjua. Mtu anafanya spinach ikauke atakuletea shida. Na ni mtu ambaye akija church kama kwako mam, anajifanya anajifanya pastor, apostle zote. Na ni kitu ya setani za hiyo. Na anaanza huduma zenye hazifai. Unajua kuna watu wanahudumiana mpaka kwa biashara. Nakuta mtu kwa biashara kwa duka yake, lakini ati kuna laini atachukua. Utauzia customer maji na uchukue laini.
Hiyo ni shetani.
Haiwezekani.
Yaani unauzia mtu lakini kuna laini unachukua. Mimi kama mchungaji utanipata Thursday kule nikichukua hizo laini. Kesho niko job. Hiyo wakati malaika anafaa wakizima ya Bethsaida, malaika hakuwa anateremka kila saa. Ni wakati wa Mungu kivi.
Ukifika
Uliza hiyo neighbor rafiki yake ni akina nani? Simuulize hiyo neighbor rafiki yake ni akina nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mama kale kakundi kote aliroga akili na roho akatoa church. Hakuna mtu sahihi ali. Sababu unabebwa na mrogi. Na unajaribu kuambia huu ni mrogi, huu ni mrogi. Lakini wewe ndio leo ni mnapita. Nini unabii wangu ukiupuuza? Ni lazima utalia. Haleluya.
Amen.
Mahali ulikanyagiza mara ya kwanza Mungu ukapelekwa na Mungu, kaa pale. Kutokea mashida vumilia. Kutokea magumu vumilia. Usiogope watu, omba tu Jehova na umwamini, mambo itatendeka. Haleluya. Uliza hiyo neighbor anataka church gani?
Amen.
Simuulize hiyo neighbor anataka church gani? Ama hajaenda hivi karibuni. Tondũ nĩahĩngirwo. Wahĩngwo acio tũtiga ithuĩ tũrĩ ahunjia kwanja mũgĩtwĩkaga biũ mũgatũcambia.
nĩguo kũrĩ.
Ũhunjia matũcambagia na tũkaroka.
Nĩguo. Nĩguo.
Ukiona kanisa iko na watu 12, Judas yako ndani.
Ndio.
Judas kazi yake ni kucheka na Yesu ama ni kushughulikia venye atamuuza.
Ni vile atamumaliza.
Ukihesabu church uone watu 12 wazima, Judas amewasi.
Amewasili.
Judas hapana machezo. Na niakona keo nake. Alikuwa tulezera huyo. Usiogope watu, amini tu, mambo itabadilika.
Tabadilika.
Bwana Yesu asifiwe. Mkae ndani ya makanisa. Pasta kama hajakukosea, kaa ndani ya kanisa. Ukiona shida, udhaifu, muombe, udhaifu utaondoka.
Yes.
Hii mambo ya kanisa hii, kanisa ile, mnabii ule, utawekewa na malaya, utawekewa mkono na malaya.
Si ndio?
Utaanza kufanya wanaume wenyewe hivi kama yeye ni mama. Ule nake ndahikirio, ndahikangireko.
Aingirĩte ni ukweli.
Hata kuna watu wanakujaga chachini kuanza kututamani sisi.
Ũgũrũki.
Mimi niko na bibi na watoto watatu, unaona tandigĩtie kĩthĩ ĩno.
Ashindwe. Ah, gũtirĩ.
No kũgithio.
Rĩu niĩ ũngĩnyenda ndĩ mũnogu, thiĩte nogete, nogete, nogete. Abutinde. Haleluya.
Amen.
Usiogope, lakini rĩu ore tũrakũra, mimi niko na miaka 42, kaĩ miaka 42 karĩ gĩkĩu. Rĩu ndigĩtie kũrutĩra Ngai wĩra wega mĩaka ta 18. 18 mamu, no na acite mũna kona kahinya. Ũguo kũngĩrĩ gũtiga gũtiga gũtiga, ngĩharagĩria harĩa ngakomio. Mũne haragĩria. Nya na ngarorio na gũkũ.
Na ndigatwarwo gwitũ mũciĩ. Sitapelekwa nyumbani kufanya nini? Nitanunua shamba ya nitanunua shamba hiyo mashughuli.
Yako.
Haleluya. Na kabla tufike huko, sababu hakuna kuogopa, ni kuamini tu, chochote tunataka duniani tutapata.
Amen.
Kama ni nguo tutavaa nguo mzuri. Unakuta mtu ameokoka ana suti haimtaki. Reality. Hii dunia tu kama mtu hatafurahia, na huko ndiko utaenda kufurahia. Kiatu kitambo ununue ingine unakaa muda mrefu. Unajua kuna viatu vingine vinanunuliwa siku hizi haziishi.
Nginya
Haziishi, yani kiatu kimeundwa na jakiishi. Yaani mtu anasema si ni hiki tu na ni rangi tu kazi nikienda ni rangi tu kanisa. Hapana. Ishi maisha ambayo sio ya kuogopa. Ukienda maombi, enda maombi bila kuogopa. Ukiona kwako kuna kitu kinatembea tembea kama pale panya. Mama mwingine ananiambia, mchungaji naona panya kwangu. Panya kama 5 hivi. Hiyo ni kawaida mchungaji. Hiyo si ni roho ya mashida. Hiyo ni roho ya umaskini. Inahitaji maombi na kugura ku. Endi, Mungu akuondolee hiyo roho. Mtu anaenda kwa biashara kutoka saa 2 akifungua customer kwanza atakuja saa 9. Na no maragera hau makigura neighbor. Go for prayers. Bila kuogopa, choma hiyo tumbo siku 3 na usikule kitu. Siku 3 kavu. Wengine wanasema niko hota. Ura kuhota niko mathina moikarire. Nitaweza haki pastor. Unakosa kuweza aje? Ni lazima ujitahidi. Ujitahidi kuomba, ujitahidi kujituma. Haleluya. Na ujitahidi kwenda kanisani, unatii Mungu, unamheshimu na unafanya ile mambo mengine yote unafaa kufanya. Haleluya.
Amen.
Sasa neba kama alikuwa kanisani leo. Na mwambie ongee ukweli kama alikuwa kanisani leo. Kama hukuwa kanisani, kwa nini hukuenda kanisani? Nĩ kũhĩngwo, kũhĩngwo kwĩ maandĩko.
Maandĩko-inĩ.
Nĩ maranjaririe, ni waliniongea, ulikuwa unataka waongee nani? Bwana asifiwe. Ndĩrarĩ mũrwaru, thiĩ kwa mũhunjia kũhoere ũhone. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hapa nitaongea sababu kuna wachungaji wengine nao wako na madhabahu mchungaji.
Nĩguo.
Wako na makanisa. Akiondoka Sunday ni Sunday ingine.
Nĩ ngoma.
Ukiwa na ndoto huoni wa kupea. Kuna wachungaji wengine sio ni wa mishahara ama ni nini. Hata ndoto.
Nĩguo.
Kuna kifo inaonekana jiani.
Hataki.
Hataki. Mimi nashindaga hapa na watu wanajua hivyo. Made kuna made inapatikanaga Thursday zote kutafsiri ndoto, kusikia maono ya watu wenye wameona maono, hiyo yote, hiyo yote. Na ni kweli kupitia hiyo mambo tunaona hapa kuna shida imefichwa. Hapa kuna shida, hapa kuna shida. Haleluya. Na mimi nakuaga pale.
Amen.
Nikaambia watu juzi, sasa wakija kwangu wao wanakuja na heshima. Na wengine walienda kuona mtumishi ule Saulu na mtumishi wake. Walibeba kitu wakienda kuona mtumishi wa Mungu. Kaambia watu wao wanabeba masekeni. Sasa ile namba ilikuwa inakuja imepungua sababu hataki kuniletea kitu. Ikaa.
Kara.
Kaa kabisa. Mimi sina shida. Mchungaji atukae chini hivi kanisani, ugojee watu na kwako unajua bado utaenda ukifika tu. Mwahairwo bure.
Kanai bure.
Mlipewa bure.
Kanai.
Peana ni ajili ya kurehia. Hatulipishagi huduma. Kenya tunafanyaga ni kumaintain hiyo kazi. Stima inalipwa, mchungaji anahitaji kiatu. Huwezi niambia ati mtu akilisha kuku sababu umeilisha kuku na mbuzi, unapeleka wapi pesa ukipata pesa hapo? Hizi ulizagia mbuzi. Ukiuza ama kuku uuze mayai, unapeleka wapi pesa? Kwa nyumba. Sisi tukichuka kondoo tusiombe, si gonjwa tena, siko sawa, siko hivi, siko hivi. Manya tunywe tukitupa.
Wairũke ũguo.
Yaani tunyoe tukiwakisha moto ndio tu. Nyinyi mko hapa, ile mashine mko nayo mingi ni kutoheshimu ile mafuta iko juu yenu. Mchungaji hakuoni saa mbili, anaanza kuuliza uko wapi. Wewe ni Heroda, wewe ni servant, wewe ni nani? Hata ukienda humwambii. Au hata kama hukuji, unakuja ukitaka taka hivi, unakuja saa 3, nyingine mbili huko, una mwingine kuna kwingine unaenda huduma.
Hadi ubao ukiingia unakutafuta.
Dhahabu imechanganya mafuta. Sherede ate kwako sasa wewe mchungaji mwingine akuja aombe na aende tu. Ngoja nikwambie mafuta yangu itakuchapa.
Lazima.
Itakuchapa. Kwa nini umeidharau? Kwa nini umeidharau? Nakataka mwingine kwani ungirokire na haya gweka atia? Na mwingine ako na hapa ni moto moto, yani usione.
Nĩ mũnabii.
Lazima uheshimu mafuta.
Lazima uiangalie. Lazima uituze. Jairo kwa nini alikumbukwa? Alikumbuka sababu alikuwa mkuu wa sinagogi. Aliangalia kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Pero aniba lazima uangalie mahali iliyokumbukwa siku moja.
Amen.
Simusalimie mwambie lazima uangalie mahali iliyokumbukwa siku moja. Na wewe unaenda kanisa, wewe unaenda kanisa. Ukiongea na lugha ya mbinguni, ukisifu ama ukiomba kitu inakukuta unaanza kuongea kitu uelewi wewe ni nini. Na unaambiwa umegoroka, kuja Emmanuel. Kuja. Mwingine anataka kutoa unabii apone lakini imefungwa. Huku hatutakagi hiyo ujinga. Ni ujinga ama ni maandiko? Na ndiko very sweet ukiomba na hiyo lugha.
Very sweet.
Haleluya. Usiogope lakini kuamini uamini. From today watu wa Jehova, enda ufanye mambo bila uoga.
Uamini. Uoga.
Kama wewe uko hapa na Mungu alisema ukaanzie kanisa, umechelewa sana. Hata usije ukiuliza utatoa wapi viti. Enda usome bila kiti. Enda na mekuma kuna muhuri ndothiĩ Ngai nĩegũka.
Jehova nĩ egũtũma.
Enda. Washirika watatoka wapi? Mwe ndiye mwenye kondoo ataleta.
Yes. Hau nĩ.
Kama ni duka, weka duka tukute ukiuza boso na bebe na motu. Kama ni buchari tukute ukikatakata hiyo mamifupa. Lakini mzee ukiuza madiba buchari ni njega ndukaiga.
Ndio.
Hutaiweka. Mimi mahali nimehamia saa hii. Mungu ameenda pale akaniambia hii ndio kazi ya kufanya. Mimi nao miaka kama 5 sijakuwa nikifanya kazi yote. I have been a full time minister. Saa hii niko na tubuto tunaletea maji kama saba ya Eden.
Amen.
Amen.
Rĩu niĩ ondingĩticĩka ndamenya cia rĩndĩ. Thikũ ici ũrona ndĩrahiga ta ndegwa.
Ah,
Haleluya! Rĩu weka karũĩ kahinga ĩtũ tũtatũ. Gagĩthiĩ kũhinga kahĩ mama mangĩ mahingũkire. Rĩu ndũngĩtiza mũhunjia ũcio.
hau nĩ hau nĩ ma.
Na saa hii niko kwangu sitizwi rent.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na nyũmba ĩyo yakwa ndĩratũrire andũ aingĩ mũno ĩkĩhingũka.
Sure.
Nginya angĩ magathiĩ gũthũkia branch yakwa na gũkũ.
Mere mathũkie ti mathũkie marĩa makĩthũkia nĩ
Kutoka leo hakuna kuogopa. Fero ni usiogope tena.
Usiogope.
Wamwagi pale ninakukutaka ukifanya kazi, nikupanua hiyo kazi kutoka leo. Huyu lazima tuitie graduation. No coke kanitha ndakwĩrĩra haha. No ndiũ no akuigatire kanitha wĩna mĩeri ta ĩtano itakuonete. From today, Sunday hii mambo ikisha na kutoka kanisani. You come and you serve God. Ule ni mshirika wako no ndimwĩrĩte miaka mĩeri ta ĩtandatũ. Na akienda hakuniambia na alikuwa Herod. Ai. Lazima nimchapie hapa mbele yenu. Sababu ni mtoto napenda. Hebu pigie makofi mazuri. Mnajua mama yangu anafaa kukushikilia wakati uko shule. Sasa miezi kadhaa sijamuona lakini nimemkujia sasa.
Amen.
Akatumikia Mungu na akafanyia Mungu kazi. Kwa hiyo tumeombea watu wengi sana wakiwa na mashida, sijui mashida mazito na ikaisha. Bwana asifiwe. Kazi tu ametoka sasa ile mambo ninarudi kuitiwa hapa. Na ananiita after dakika za mwisho kabisa ni maji. Na cheke anaelewa ile kanisa ambaye mama yake anashiriki. Hapa pale hatuchezagi na shetani. Pepo ikija ni mateke 10, nimetrain hawa watu vita. Yaani mateke 10 karate. Pepo zindwe. Tutaki kifo hapa.
Mm.
Sasa aliondoka, after kuondoka na ameishi kwa Mungu. Mapepo yote tumeifukuza maishani mwake. Inakuja kufanya mambo yenye haifai. Sababu hana cover. He has no cover. Ukikosa cover utagongwa. Pero neighbor kana cover.
Kaa na cover.
Simsalimie wewe mwambie kana cover in this life. Hallelujah.
Kaa na cover.
Hata nyinyi mapasta mnaamka saa hii. Nyinyi mapasta mnaamka saa hii. Msikilize hapa nyinyi mapasta ambao mnaamka saa hii na mnaenda kusaidiwa na Jehova. Ukiwa mchungaji usikubali kuanzia ministry na uende mbali bila babu ya kanisa. Don't try. Kama unataka kwenda mbali, usikule mpaka mahali pa kukula. Nimesema uko na ministry, tafuta ministry ya kubariki yako. Ministry inabariki yako na ingine.
Amen.
Eni dunia ndo na madisa mno nataka kudo mahiraka. I'm blessed.
Amen.
Mimi natoa nikitiza busi kanisani mapesa mingi mingi kwa baza. Mimi kwanza natoaga ninapeana.
Amen.
Nikaya uje unorete takianorete no muoi ithuĩ tũtikĩmũĩ. Nĩ mũndũ mũnoru nĩ kũrorwo anjigĩrĩra moko ũguo. Njigua mbia icio. Rĩu niĩ mbia ti thĩna. Ngai nĩathiĩte akĩndeithagia.
Akĩiguaga.
Mambo hapa na pale. Bwana asifiwe. Nyinyi wachungaji ambao mnaamuka, na tafadhali usiende chini ya mchungaji mwenye hujui alitoka wapi.
Amen.
Kanisa isianziwe na hapa ukibie, utaenda kwa kanisa ya kupasuliwa.
Ndio.
Mtapasuliwa pamoja na huyo mchungaji.
Ndio, yes.
Uliza mtu umetoka wapi wewe ndio uweke kanisa.
Ndio.
Nionyeshe baba yako ya roho.
Ya roho.
Eni.
Asikuwa ameharibu Emmanuel ama kwingine akaenda shughuli na kusema yeye ni apostle.
Si ndio?
Na wahubiri wa aina hiyo wanonagi.
Sure.
Maana wahubiri wa aina hiyo sababu ya kukimbizwa na kwenye wameiba kondoo.
Amen.
Hawanonagi. Alafu anapatwa na magonjwa isiyopo yenye iponagi.
Hiyo
Usiogope lakini kuamini wami. Kanisa mwihoko, watu wakubali lugha ya mbinguni iongewe nayo.
Uamini.
Madhabahu inuliwe, watu waoshwe miguu, mafuta ipakanwe. Haleluya. Ndio tuwe na amani na tuishi maisha mazuri. Ndio ukilala usilale na usingizi wa kuogopa. Ati sasa umelala, yaani wewe unataka tu ukikimbizwa na nyoka. Mchungaji, miaka 2 nimeota kama nakimbizwa na nyoka. Nyoka ni kifo.
hapa ni kifo.
Mwingine anakitakuja tu. Mwingine anasema, mchungaji, niliota nikiteremka kwa shimo na ngazi kama ile inaenda kwa ghorofa. Hiyo ni kifo inakuja. Ukiota na mazizi na ujioni kwa hiyo mazizi ni wewe uko kwa sanduku.
Ni wewe uko kwa sanduku.
Uote na mazizi na ujioni kwa mazizi ni wewe uko kwa sanduku, na si lazima ugojeke ndio ukufe. Ukiota ukiwa umeanguka mahali na umedugwadugwa na mawaya, hiyo ni ajali ya pikipiki.
Eh.
Eni
Eh.
niliambia watu church mwaka huu inawezekana hakuna mtu Mungu ameita. Ignorance ndio shi.
Shida.
Tena nipa wacha ignorance.
Wacha ignore.
Unakuta mtu kama Sunday ya leo mtu anaenda hajaenda church, nini kanisani, fungu la 10 ashatumia kwake.
Yali.
Ng'ano ukulingwo tũrĩ onawe. Fellowship we uchoki na kazi ya Mungu utachoka na ya shetani basi.
Eh.
Mwalimu amesema usiogope lakini kuamini uamini. Kwa hivyo ukitoka hapa siku ya leo uende ukijua ya kwamba kitu mnafaa kufanya na unakosa kufanya sababu ya watu. Kutoka leo uende ufanye. Haleluya.
Amen.
Kama ni duka weka. Hiyo fanya. Hiyo fanya. Na usizidi ukisema ni fulani. Ni fulani namtaja. Kama mimi Emmanuel kose kuendelea zile nikitaja fulani. Wewe ndio utangalie ndio kuona roko na maguta.
Eh.
Nende wĩra-inĩ wa Ngai. Concentrating that work. Wewe ndio nyume thutha ndũkũigua ũrĩa mĩmwe ĩgwĩka. Ĩrahana ya njege cia rĩndĩ ko ĩhana ya njege. Ko ĩ mĩũru mũno. Sababu kuna Mungu mbinguni.
Amen.
Nikienda kumalizia niseme hivi. Tukiwa watu wa Jehova tusiwe watu wa kuogopa, tuwe watu wa kuamini mambo itende.
Itendeke.
Mimi ni founder wa church, siuende ufaudi miwa ya nini saba ya miwa na leo usenge watu Mungu. Wengine pale church ni kukimbilia maikoroboni. Niko de pastor reko girio ngiragia uhunjie. Ni wethe kiundu ona ũngĩka. Ama utafute.